Kwingineko, waziri wa usalama Kipchumba Murkomen na maafisa wengine wakuu wa usalama wanazuru kaunti sita za pwani kutathmini hali ya usalama kufuatia uvamizi wa magenge ya vijana wanaojitaja kama Panga Boys. Murkomen, ambaye amefanya mkutano na maafisa wa usalama jijini Mombasa, amesema kuwa ziara hiyo inalenga kutathmini hali, kuangazia maslahi ya maafisa wa usalama, ulanguzi wa mihadarati, utata wa ardhi na utoaji wa vitambulisho na pasipoti.
Part of the reason why we are dealing with gangs here is to make sure that there is no place in the Republic of Kenya where we will allow any goons or gangs to invade any facility, whether it's a church, whether it is a school, whether it is a street. This country must be led by the rule of law. And injustice anywhere is injustice everywhere. We are not going to allow extrajudicial processes to continue in the country. We must remain a country of law and order, and it doesn't matter. Ours is apolitical. We do not subscribe to any political side. Ours is to make sure that everybody can exercise their right freely across the country without being hindered, as long as they are going about it peacefully.